Hello, hello. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. Guys, huku majuu tunapatanga ugali ya soko. Sasa hebu nipatie unga niwaonyeshe. Ugali ya soko na ugali ndio hii. Mnaona tumepika ugali ndio hii. Ni ya soko. Sasa nipatie unga niwaonyeshe wasee hapa. Sasa mimi sufuria nyumbani tulikuwa tukiwa wadogo tulikuwa tunafaitia sufuria ni yangu ndio hii soko from Qatar. Tuko Qatar na bado tunapata ugali ya soko. Sasa ni ulinunua pesa ngapi? Ni 12.
13.
30, kai, wamepandisha tena. 13. Na last month tulikuwa tumenunua 12. Guys, mumesikia imepandishwa. Kwa hivyo hata sisi huku tunang'ang'ana tu. Imagine unga mbili uliniambia ulinunua how much?
26.
Yaani pesa ngapi ya Kenya?
858.
Unga mbili, guys, unga mbili kama hizi ukihesabu 13 na shilingi moja, rial moja, rial ya huku ni shilingi ni 33 ya Kenya. So upige hiyo hesabu nini, upige hiyo hesabu 14 na hiyo 33 uone ni pesa ngapi. So hata sisi huku tunajikaza, at least tunakula hata kama ni kaugali, Michele tushachoka. So tunajikaza. Na ndio mi sufuria kama hii, bismillah, siwezi nikaiacha hivyo. Alafu hizi mekulio zinaitwa mokulio na kabila yetu. Sijui nyinyi mnaziitangaje, unaweza ukaniandikia hapo kwa comment unaziitaje na kikwenyu. Kwetu ni mokulio. Hii mokulio ni nzuri, msikuwe mnaidharau, inaongezeanga iron kwa mwili. So msikuwe mnaidharau, msikuwe mnaikula. So mimi Waiguru ashanizoea na Waiguru ashanizoea. Hii mulika Waiguru sijui pade, sijui na mwenye, sijui ni nini anaonanga kwa siku juu. Mi utaogopa mulika mpaka lini? Mjue hizi mokulio ni nzuri than hizi biscuit. Mnaona? Chukua ugwaregware, toa mekulio yako. Na si lazima hata ukule saa hii iishe. Unaweza weka usiku ukienda pale, badala ya kukula tu biscuit, kula hii ni nzuri. Itakupatia, itaongeza iron kwa mwili. So girl, venye sahii maisha iko, usitupe kitu yoyote. Hata huku tunaumianga, by the way, vitu huku ni pesa nyingi sana sana. Venye tu mmefinywa huko Kenya, pia huku tumefinywa. Hebu imagine unga mbili 8, umesema ni 8 ngapi?
858.
858. Uko na familia, watoto wako shule, Tunaumianga hata sisi na lazima tukule. Juu once ushajua huku kuna ugali, kuna unga, my friend, lazima utanunua. So ndio kama hivyo. Hii tulinunua hapa Park and Shop Azizia, kama uko Qatar unaweza ukanunua. Na wenye mnakuja job, mtuletee unga, hata kama ni mahindi mtuletee. Hiyo unga huku inakuanga ni hot cake. Unga ikuangi mchezo. So guys, mwacha mila ni mtu, mwacha mila ni mtumwa. Huwa itupa.
924.
Yaani ni pesa ngapi yote?
924. What? Ngoja, ngoja. Ngoja kiasi.
Bro ndio anafanya hesabu. Mimi ndio ndio amenunua unga.
858.
858. Bado unajua tukinunua tunafanya hesabu. Cause huku unaweza kwa mfano hii ni 13 rial, si ndio?
Wewe kwa akili yako unaona 13 rial ikuwa pesa ndogo, but ibadilishe na pesa ya kwenyu, na hiyo ni mshahara yako. Unaona? So unapata hii 858 imetoka kwa mshahara yako. Unaona? So wewe utaona ni pesa kidogo juu ni 29 rial, maybe utaona ni pesa kidogo, lakini ukikuja kufanya hesabu kwa bajeti ya mshahara yako utapata hiyo pesa ni nyingi, ni pesa hata nyumbani wanafaa wakule. Wakati unga ilikuwa inatoka vizuri, wakati unga ilikuwa inatoka pesa nyingi, si unaona hiyo ilikuwa ni unga ya mwezi mzima. Unaongeza ngapi inakuwa bundle ya unga, lakini saa hizi imagine ni unga mbili. So Mwenyezi Mungu atujalie life ichange kama kitambo, na msinicheke kama napenda kukula, na mkumbuke mwacha mila ni mtumwa. Waiguru, sufuria yako hapa sioni kama itakuwa na usalama, na hii sufuria ndio napendanga nayo kupika juu ni ya chai, na niwaibie siri. Hiyo ugali imeiva? Sasa mi sijui na si kujifanya, mi si ule mdemu wa kujifanya, cause mimi ni maskini, mi ni hustler, mi ni makabwela wa kawaida, so mi siwezi nikajifanya ati zile za sijui nini, but mi ugali huyu msee ndio anapikanga ugali. Nikipika nasemanga ni mbichi, ni kama nilikaa mingi nikasahau kupika ugali, sijui. Ugali yangu kwanza nimembembeleza mara ngapi, kuja tu upike ugali, akaniambia yuko busy nipike ugali. So nikapika na nimejaribu kama imeiva. So guys, tuendelee kujibamba tukifanya kazi. Na serikali msisahau kuangalia maneno yetu huku. Muangalie hizo nini, wale watu wako na shida, wale wako kwa maofisi. Ofisi si mahali pazuri, niliendanga na nikakaa. Kwa hivyo tunaomba mshughulikie wale wafanyikazi wako huko wako na shida, mshughulikie. Hata nyinyi mkiona tukiwachukulia video kama hizi na tuko kwa Mwarabu, si mnasikia vizuri, mnajua watoto wenyu wako salama, inawapatia ile nguvu, mnaona kumbe hapa si mahali pabaya. At least maisha ikikuwa ngumu unaweza ukakimbia huku ukafanya kazi zako miaka miwili ukarudi nyumbani. So wenye mko Kenya mtupiganie mahali popote wewe unaochi video yangu, hata kama ni wale wa Kenya wako Amerika, niko na mafriends baadhi kutoka Amerika, mkuwe mnatuombea Mwenyezi Mungu, tulindwe na Mwenyezi Mungu, cause Mwarabu leo anaweza amka akiwa mzuri na kesho abadilike. So muendelee kutuombea, na pia wenye mtakuja huku kazi, ende mkuwe mna watch video zetu, mnaangalia, tunawaelimisha, na mkikuja huku mchape kazi, hakuna mini mini. Huku Mwarabu anatakanga straight hivi. So fanya kazi vizuri, kigombanishwa lia kidogo, jipe nguvu, sawa? Na pia mimi nafunzanga hizo stories za madawa. Hapa tu kuna video za madawa nimetoa hapa, na huko sana sana huko deep kabisa na kuanga TikTok. TikTok ndio mamangu sasa. TikTok ndio amezaa YouTube. So mafans zangu wa TikTok, Mwenyezi Mungu awabariki. Tulikuja na nyinyi huku, mnaendelea na kusubscribe, na hata kama wewe ni mpita njia ndio umepita, karibu subscribe, ndio mimi na wewe tukue familia moja. Yaani ukisha subscribe, mimi na wewe imagine tunakuwa family. Hakuna ati sijui nini ama ni tunakuwa familia moja. Sawa? So endelea kuwa nami na msinicheke. Sawa, na usisahau mwacha mila ni mtumwa. So sufuria mi hii pesa yangu siwezi nikaiacha hivi. Na hii bado nitai nini yote. Nitaigwara yote. Nitaigwara yote. So thank you very much. Msisahau kusubscribe, sawa? Na asanteni sana kwa kunifikisha 600 subscribe. Asanti. Si ni Mungu. Si ati video zangu ni nzuri, lakini ni God. Huyo tu Mungu mwenye alikusukumia akakuwezesha kusubscribe, urudingi tena pia kuwatch tu video, sawa? Na wenye mja subscribe, msubscribe na mtabarikiwa, sawa? Na mtalani mengi sana. Mimi sijasimama mahali pamoja, Mi kila kitu yenye imekuja tunashare na nyinyi. Kwa hivyo muwe na siku njema, wacheni nikule ugali. Nini mboga tu ndio imeharibika kigoi. Tunakula na saluna.
Chicken saluna. So usitake kujua venye inakaa. Mi hapa kwa mboga ndio inaendaje Hasan? Iko poa? We hapa kwa tumboga ndio we mambo yamekuwa bad. Mi saluna yangu nimepika hivyo, alafu juu ilikuwa yetu Waiguru wakuwa nakula, so nimeipika tu venye nataka. Tushachokanga na kupika. Wakati tunajua chakula ni yetu, tunaonanga ni kama tumepatiwa off ya kupika. So unaipikanga tu venye wewe utaipi, juu unataka pia kupumzika. Kwa hivyo shukran, tuendelee kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu awabariki na mkuwe safe.